Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu. Inua sauti yako juu sana, sema Bwana Yesu. Mchana wa leo ninatamani uhudumie maisha yangu, uhudumie maisha yangu, uhudumie maisha yangu. Siku ya leo hudumia maisha yangu, hudumia maisha yangu. Ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, ili neno lako nilisikie liwe na msaada kwenye maisha yangu, nilisikie liwe na msaada kwenye maisha yangu. Piga Yesu makofi mengi sana. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Haleluya! Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema aliyotupa. Amina. Tutakwenda kupitia habari ya mawazo yako yana nguvu kukubadilisha. Haleluya. Mawazo yako wewe, sio mawazo ya Lea au mawazo ya Konki au ya nani. Mawazo yako wewe yana nguvu kukubadilisha. Haleluya. So, Mithali 23 mstari wa 7a inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Amina. Kwa hiyo kama unauona upotevu au unauona uharibifu, ni uharibifu. Kama unauona ushindi, mafanikio unayaona, ndivyo ulivyo. Jinsi unavyoona ndivyo ulivyo. Amina. Kwa hiyo ni jinsi utakavyoweka. Amen. Kabla ya kila tendo au hisia, mawazo ndio yanatangulia kwanza. Tuna watu ambao wanaita business ideas. Kabla ya kufanya ile biashara ndio inakuja nini? Business idea, wazo, vile unavyoona, the idea you have in your mind, ndivyo itakavyotokea kwenye reality ya maisha yako, kwenye ukweli wa maisha yako, kwenye uwazi wa maisha yako. Unakiona kiko ndani ya fikra zako, utakavyokiona kitazaliwa kuja kuwa mbegu ya reality ya ukweli wa maisha yako. Amina. Kabla ya dhambi pia ya kutendeka, huyo mtu anakuwa ameitengeneza kwenye mawazo yake. Dhambi inaanzia kwenye mawazo jamani. Yaani unapata idea. Kama una business idea, una idea ya kimungu, na idea ya dhambi pia ipo. Inaanzia kwenye kichwa chako. Amina. Kwa hiyo kabla haijafanyika, kabla haijaanza kufanyika hiyo dhambi, kuna wazo linakuja kwenye moyo au akili yako. Kwa hiyo kila mwanadamu ana uwezo wa kuamua ni mawazo gani apate nafasi kwenye maisha yake au kwenye moyo wake. Unajiamulia mwenyewe. Mungu amekuachia nafasi ya kuamua. Angeamua kutuwekea control ya kwamba tufanye mema tu, angetuamulia, lakini ametupa utashi, akatuachia kwenye mioyo yetu tuwe na uwezo wa kuamua. Amen. Kwa hiyo ndani yako wewe inabidi sasa uwe na nini? Uwe na busara ya kimungu ili uweze kutambua wazo la kuliruhusu kuendelea ndani yako hadi lizae matunda, sawa? Au ukalikataa. Unaweza tu ukaamua ile wazo, ngoja mimi niliruhusu likae, hata kama ni baya, ni wewe umeamua, naliruhusu tu likae kwenye moyo wangu. Kweli ikiwa ni wazo zuri la kimungu, litaenda kuzaa matunda mema kwenye maisha yako, kama umeamua kuliweka hilo la kimungu, umeamua kuliruhusu mwenyewe, sawa, liweze kuendelea na kukua na kuzaa matunda mema, kwa sababu si umeweka la kimungu. Amina. The vice versa is true. Ukiamua kuweka wazo la kidunia, la kishetani ndani yako, ukaacha Mungu asichukue nafasi, it's up to you. Unaweza kuliendeleza tu. Kwa hiyo wewe utajiamulia kwenye akili yako, afu utakuja kulitoa kama tendo. Sasa mimi nimeamua kumpiga fulani, lakini nilianza kuamua, alafu ndo nikafanya kitendo. Kwa hiyo kama umewaza mawazo, kama umejaza mawazo mabaya, Ambayo sio ya kimungu, kinyume chake yatakuwa ni mawazo ya kuleta kero ndani ya maisha ya watu na ya kwako na ya watu wengine. Amina. So the negative side utajaza mawazo ambayo yataleta hasira, kisasi, wivu na kadhalika. Hivi vinatokana na wewe ulivyojiamulia, wazo gani umeliweka ndani yako. Mathayo 12:35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya.
Mabaya.
Kwa hiyo unatembea katika mwili au roho kulingana na nini au nani anatawala mawazo yako. Kama umejiwekea akiba njema ndio hivyo kama tulivyosikia. Kama umejiwekea akiba mbaya, mawazo mabaya ndio yatatawala. Wafilipi 4:8 inasema,
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yasiyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
kwa hiyo kuna mwongozo ambao sisi Wakristo ambao tunamjua Kristo, tuna mwongozo ambao tunashauriwa kuufuata. Tunaambiwa kwamba yoyote yaliyo mema, yaliyo ya staha, yaliyo na kila kitu kizuri, wewe yatafakari hayo. Unatafakari wapi? Kwenye mawazo yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umeamua kuongozwa na mawazo ya kimwili, utapelekwa na mwili.
Amen.
Kama umeamua kuongozwa na mawazo ya kiroho, utapelekwa na roho. Kazi ni kwako, lakini Biblia inakuongoza the right way to follow. Amina.
Amen.
Warumi 8 mstari wa 5 hadi wa 8, naomba utusomee.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unayeongozwa na mwili, kuna yale matunda ya mwili yataonekana yakiambatana na wewe, mwili na tamaa zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoenda katika roho au unapoenda rohoni, Bwana Yesu asifiwe, basi mawazo yatakuwa ni mawazo ya amani, wema, ukarimu, kuridhika na Bwana na vitu kama hivyo. Bwana asifiwe. Hatuhangaiki, tuko hapa lakini tuna amani. Watu wanacheza mpaka unajiuliza hawa watu wanafurahia nini, lakini wana amani nyingi wanaoifuata sheria ya Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii furaha mtu mwingine nje hawezi kuelewa ni ya nini, lakini kuna kitu kinachotuongoza na kutufanya tuwe na hiyo furaha. Amina. Tumejiwekea kwamba kwenye mawazo yetu kipo hivyo, tumetembea na hii idea yetu, sisi tutasimama na Bwana, tutafurahi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujali Bwana akitupeleka kwenye nafasi nyingine tutafurahi zaidi, lakini tuna furaha hata hivi tulivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Wakorintho wa pili, 2 Corinthians 10:3 mpaka 5.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake, ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Maana nijapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu tuliyopewa na Bwana, tupate kuwajenga wala si kuwaangusha, sitatahayarika. Amina.
Amina. Bwana asifiwe. Tuko katika mwili lakini tuko kwenye vita. Kwa hiyo tunapambana na vita ya mawazo kwanza. Bwana asifiwe. Huu ni uwanja wa vita pia ambao shetani anapenda kuutumia. Unaweza ukawa mimi nasoma neno hapa, kuna mtu anawaza yule sija akawa ameunguza nyama. Tunajua kwamba hatuko hapa imradi tupo, si ndio? Sio tupo kwa sababu ni Jumapili. Tuna mpango wa Mungu ambao tunatembea nao ambao ni lazima utimie kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Tusiende tu kwa sababu tunaenda kanisani ni Jumapili, tunaenda darasani mradi nimeenda, Bwana watu wameniambia niende shule. Mimi nilikuwa nataka nifanye mziki. Angalia wewe pale, kwa nini umeenda?
Bwana asifiwe. Kwa hiyo yatiishi yale mawazo yanayokuja. Kama ni simu, zima data, endelea na darasa au ibada. Uyatiishe yale mawazo ambayo yatakuja kukusumbua. Kama yanakuja umetulia, una concentrate, unamsikiliza mwalimu au mhubiri, wewe una nafasi ya kuyakataa au kuyaruhusu. Bwana asifiwe. Na shetani hivyo anajua. Yeye huwa anaanzia kwenye mawazo. Anajua akishacheza na mawazo yako amekumaliza. Yaani akishakutikisa tu kidogo. Bwana asifiwe. Anajua akishakutikisa kwenye mawazo tu, mission accomplished. Kwa hiyo angalia sana, chunga sana, usikubali kile ambacho kinaweza kuharibu maisha yako kikaingilia mawazo yako yakawa na impact mbaya kwenye maisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki na hakikisha kitabu hiki hakiondoki kinywani mwako.
Barikiwe sana mtumishi wa Bwana Lea